Barabara kabisa. Na hivi sasa nampisha Kenneth Bwire kutuarifu yaliyojiri katika habari mbalimbali ulimwenguni.
Polisi wa jiji la Houston katika jimbo la Texas hapa Marekani wamesema kwamba walikutana na mwanamuziki maarufu Travis Scott kuhusu usalama wa wafuasi wake kabla ya mwanamuziki huyo kupanda kwenye jukwaa kuwatumbuiza. Tamasha hilo lilimalizika kwa vifo vya watu 8 na wengine kadhaa kujeruhiwa baada ya kutokea mkanyagano wa watu. Mkuu wa polisi wa jiji hilo Troy Fona amesema kwamba aliongea na Scott moja kwa moja na kumuonya kuhusu usalama wa watu. Hayo yanajiri wakati kesi ikitayarishwa kuwasilishwa mahakamani kwa niaba ya watu walioathirika na mkasa huo na polisi wakiendelea na uchunguzi kuhusu kisa hicho. Scott amesema kwamba atagharamia mazishi ya waliofariki na kuwasaidia walioathirika. Anashirikiana pia na maafisa wa polisi katika uchunguzi. Serikali ya Sudani Kusini imesema kwamba zaidi ya watu milioni 1 wameathiriwa na mafuriko mwaka huu. Waziri wa kukabiliana na majanga nchini humo Peter Mayen Majongdit ametangaza kupokea msaada wa chakula kutoka Misri wa kiasi cha tani 12. Wiki iliyopita ofisi ya Umoja wa Mataifa inayoshughulikia masuala ya kibinadamu iliripoti kwamba watu 760,000 wameathiriwa na mafuriko nchini Sudani Kusini. Serikali sasa imesema kwamba idadi ya watu walioathiriwa na mafuriko mwaka huu imefikia watu milioni 1.2. Jimbo la Jonglei lililo mashariki mwa nchi hiyo pamoja na majimbo mengine mawili ya Unity na Upper Nile kaskazini mwa nchi na yanayozalisha mafuta yameathirika zaidi na mafuriko hayo tangu mwezi Mei. Shirika la Chakula Duniani WFP limesema kwamba linatafuta dola milioni 65 kukabiliana na uhaba wa chakula nchini Zimbabwe. Shirika hilo la Umoja wa Mataifa limesema kwamba zaidi ya watu milioni 5 katika nchi hiyo ya kusini mwa Afrika wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula katika miezi ya hivi karibuni. Msemaji wa WFP nchini Zimbabwe, Belinda Popsivka, ameambia VOA kwamba shirika hilo limeanza kutafuta ufadhili ili kuwasaidia wale walio katika mahitaji makubwa ya chakula. Lakini serikali ya Zimbabwe imesema kwamba wakulima wamepata mavuno ya chakula kingi mwaka huu, lakini ukosefu wa chakula katika sehemu za mashambani unaashiria kwamba wakulima hawakupata chakula cha kutosha. Na Jill Biden, mke wa rais wa Marekani, ameanza kampeni kote nchini kuwahimiza wazazi na walezi kuhakikisha kwamba watoto wenye umri wa kati ya miaka 5 hadi 11 wanapokea chanjo dhidi ya virusi vya korona. Akiwa katika zahanati mjini Sherman, Virginia, Jill amesema kwamba chanjo hiyo ni salama, yenye ufanisi mkubwa na inatolewa bila malipo. Shule ya Franklin Sherman iliyoanzishwa mwaka 1954 ilikuwa ya kwanza kutoa chanjo dhidi ya polio mwaka 1954. Shule hiyo ina watoto 355 kwa sasa. White House imesema kwamba watoto 260 walipata chanjo shuleni humo Jumatatu.